Ndugu zangu wa Kenya, kama kuna namna niliwakosea kwa namna yoyote, naomba mnisamee tu. Huyu Bien tunaomba kwa gharama yoyote Tanzania tunataka tumnunue, kama vile ambavyo timu za mpira huwa zinanunua wachezaji kutoka nje. Nilikuwa na suggest nikiwa kama mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, natangaza kutaka kumnunua Bien aje awe msanii wa Tanzania, kwa sababu kwa show aliyoifanya jana Zanzibar, sio tu kuiheshimisha East Africa, amefanya kitu kikubwa sana na ameonyesha uwezo wake mkubwa. Mimi sio mpenzi wa mzungumziaji kuhusiana na wasanii au vitu vyovyote vinavyoendelea, lakini kwa show ya jana, na mimi ni mpenzi sana wa mziki, nasikiza sana mziki. Mimi sio msanii, lakini ni mtu ambaye nasikiza sana mziki. Kwa show aliyoifanya Bien So, anahitaji heshima.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wakenya mnatakiwa mumchukulie Bien So kwa ukubwa sana. Sisi kama Watanzania tuko tayari kuwakabidhi hawa wasanii wetu kama vifungashio, ila mtupe huyo Bien So aje kuwa Mtanzania. Tunamkaribisha Bien So muda wowote, saa yoyote, aje hapa. Kwa show iliyofanyika jana Trace Music Awards. Wengine kule naona walikuwa wameenda kutrend, lakini hawakwenda kufanya show. Ila Bien So alichokifanya, amefanya kitu kikubwa sana. Yaani show was perfect. Sizungumzii kuhusiana na wasanii wa kike wa Tanzania kwa sababu Abigail Chams nafahamu na ninafahamu uwezo wake. Abigail alikuwa ni mtu wa kushindana na Queen Madi, anajiita Queen Madi, Queen Madi, si Queen Madi. Naona kama Abigail Chams na Queen Madi wana same energy, wana power kubwa, wako vizuri. Sijaona show ya Abigail, lakini na kama aliperform basi najua aliua. Ila kwa wasanii wengine hawa, mfano kama huyo aliyeimba ile Nairobi, kazingua. Mimi ni mpenzi sana wa Marioo, lakini kwa ile show ya jana sitaki kuzungumzia mengi, lakini no, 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 no. Sio kitu nilichokuwa na expect kutoka kwa Marioo. Na hawa wengine ndio sitaki kuwazungumzia kabisa, kwa sababu mtu ambaye nilikuwa namfikiria pale ataua ni Marioo. Hawa wengine nilijua tu watazingua na wamezingua kweli. Lakini Bien So alichokifanya ametuheshimisha kwa show walioifanya wasanii wa East Africa, Tanzania namaanisha Kenya, Uganda, jana. Bien So au Bien na yule dogo nani Baraka sijui nani Baraka sijui yule wa Uganda yule nani Baraka sijui nani Baraka sijui kitu kama jina lake mwishoni linaitwa Baraka, lakini sijui Baraka nani, ameua. Kwa hiyo Wakenya kwenye swala la wasanii, sisi kama Watanzania tumekubali Bien So live band, live performance yuko vizuri sana. Lakini kwenye upande wa fedha tunaendelea pale pale tulipoishia. Sioni kijana mimi Kenya ambaye anaweza akasimama akazungumza na mimi kwa chochote, kwa sababu binafsi show ilikuwa lit, lakini vijana wa Kenya ambao mnaifanya mna hela, bado bifu lenu nyinyi na mimi linaendelea, na tutaendelea kuamshana kwamba tunatakiwa tutafute hela kwa namna yoyote, kwa hali yoyote. Hela inatakiwa ipatikane na tuishi maisha expensive. Ila kwa show Bien So respect, ila kwa hela mtoto mdogo mwenye pesa nyingi ndio niko hapa, sina mshindani wala mpinzani Afrika nzima. Extra pressure baby when you wind and pose, you killing the boy of course.
Wadau na wadakuzi, huyo ni Tanzanian bilionea anayefahamika kama Chief God Love ambaye ameenda mbele na kudokeza kwamba anataka kumnunua Bien kwa sababu Bien ni mwanamuziki ambaye ako talented na pia aliweza kuibuka mshindi katika Trace Awards ambazo zilifanyika hapo Zanzibar. Na hii ni baada ya Bien kuweza kuwapiku washindani wake ikiwemo Diamond Platnumz mwenyewe, Harmonize, Zuchu, Nandy na Marioo. Na kulingana na performance ambayo hawa wanamuziki waliweza kuifanya siku ya Trace Awards, walikuwa na poor performance, poor live performance, poor coordination. Na ukiangalia vyema kabisa performance ya Jux na Diamond, nayo Diamond alikuwa ameanguka mbali sana, na ndiposa huyu mkaka ameenda mbele na kusema kwamba angetaka kumnunua Bien akuwe mwanamuziki wa Tanzania. Na hii video ya kwake ikuweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walinamena kudokeza kwamba kumnunua Bien hawawezi fika bei, labda waweze kununua mtu kama Simple Boy na wengineo. Wacha tuweze kupitia some of the comments ambazo Wakenya waliweza kureact pale kwenye hii video. Tabaka Takatifu naye akasema Bien bei yake hamtaweza, labda Simple Boy. Na kuna huyu kaka kutoka Tanzania anaitwa Ade Damola Omar alisema Bien za Tanzania or Kenya, akajibiwa pale ni Mkenya. Starlet Kakos naye akasema mchukueni Steve Simple Boy. Felista T Sony akasema tunataka kitu moja tu, Muhammad TZ iwe part of Kenya, tulete wa Kisii na Wameru huko. Na kuna huyo anaitwa Bismarck George asema nunulieni President Parts kwanza. Prince Crown ako kama kende kako Wajackoyah na kata akauze kwa watu wa Mitura. Huyo naye ni kaka mwenye machungu sana, sijui mbona ana machungu hivyo. Na kuna huyu anaitwa Collins, mkae tu na Simba na Chui. Grace Chris na akasema mtupe Marioo kwanza awe maid wake for 10 years juu angefenta. Huyu anazungumzia kulingana na performance ya Marioo ambayo haikuwa ya kufana zaidi, alikuwa off key na hakuwa anaendana pale, ikabidi Bien aweze kuingilia pale na kuweza kumuokolea pale na kutoa performance ambayo itakumbukwa sana. Na hii iliweza kufanya Watanzania kuweza kureact kwamba Bien anaimba live performance ni kama ana rekoda. Flambo Tom akasema kaeni tu na wanyama pori wenyu akina ndovu, chui, simba na hyena. Na kuna huyo anaitwa Bien Muthui, chukueni Kasongo ndiye hatutaki na bonus ya Simple Boy. Black Mamba akasema tunaweza wapea Kasongo kwanza ndo tuone kama kweli mko serious. Kasongo ni milioni 120 pekee, utume kwa nambangu. Guys, what's your comment about his story? Na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usahau kuweka alama ya notification bell.